Hello, karibu tena mtazamaji wa Big Talent TZ. Bwana, siku ya leo nataka nikupitishe kufahamu vitu vichache tu ambavyo vitakusaidia wewe katika matumizi yako ya simu. Na hiki ni kitu pekee ambacho kitakusaidia wewe kama una wazo la kwenda kununua simu au tayari una simu na unataka kufahamu, je, hiyo simu yako ni ipo katika aina gani? Kila mtu anapokuwa anakwenda dukani au anapokuwa na wazo la kwenda dukani kununua simu, anakuwa na matarajio ya kupata simu original na sio refurbish au fake. Na wengine wanaona tu bora waende madukani wakanunue simu used wakiwa na matarajio kwamba hizo simu 100% zitakuwa ni original, zitakuwa zimetumika tu huko zilikotoka. Na baadhi ya watu wengine huenda madukani kununua simu pasipo na kujua kwamba hii ni original au hii ni fake, anachukua kwa ajili ya kufanya tu matumizi yake ya kila siku, na mwisho hiyo simu huishia kumsumbua. Basi acha leo nikufahamishe kinaga ubaga, iwe kama anakufumbua macho hivi, utambue simu original ni ipi, fake ni ipi na refurbished phones ni ipi. Tukianza na simu original, ni ile simu ambayo imetoka kiwandani moja kwa moja baada tu ya kukamilika matengenezo yake na ikaenda dukani ukainunua ikiwa mpya kabisa, ikiwa ina warranty yake, accessories zake kama charge, phones, hata memory card. Na simu fake ni ile ambayo kwa jina lingine unaweza ukaiita copy. Process za kuuziwa au kuipata hii simu hazitofautiani sana na simu original. Itatoka moja kwa moja kiwandani, itaenda dukani, tena kwenye maduka maalum kabisa yanayouza aina hiyo ya simu, kisha utaenda kuinunua wewe ikiwa na accessories zake zote. Utofauti wa simu original na simu fake ni market, yani soko, na oda iliyopelekwa kwenye kiwanda hicho kutengeneza sims ambazo zinafanana na zile original. Usipokuwa makini hautaweza kutofautisha kati ya simu original na simu fake au copy. Fanya utafiti huu ili kubaini. Chunguza ukubwa wa kioo wa aina hiyo ya simu, uwezo wa betri, yani mia mpya za hiyo betri, teknolojia za mitandao, network compatibility. Linganisha pia bei. Fanya utafiti kupitia baadhi ya bei za maduka tofauti kama manne hivi yenye kuaminika yanayosambaza hizo simu. Upitie pia historia ya hilo duka kuhusu bidhaa zake na jinsi inavyoshughulikia matatizo, maoni katika kuhudumia wateja wake. Na refurbished phone, hii ni simu ambayo ilianza kama mpya, ikatumika kwa muda kidogo, lakini mtumiaji aliirudisha kwenye kiwanda au katika maduka ambayo ni maalum yanayouza au kusambaza aina hiyo ya simu. Na sababu za kuirudisha zinaweza kuwa ni matatizo madogo madogo sana ya kimfumo au system na kuitaka iwe upgraded. Mteja anatumia nafasi hiyo kuirudisha kwa sababu bado ipo ndani ya warranty. Simu hizo hushughulikiwa hizo changamoto na kutengenezwa tena upya na kurudishwa tena sokoni zikiwa katika hali nzuri, mara nyingi zikiwa zimefungwa katika boksi na sealed, na inakuwa sio rahisi kwa mteja kufahamu kwamba hiyo simu iliwahi kutumika na imerejeshwa tena kiwandani. Lakini zipo simu ambazo unaweza ukazigundua kuwa hiyo simu iliwahi kutumika na ni refurbish. Kama simu hiyo ni iPhone, ingia katika setting, nenda katika general setting, kisha nenda about phone. Utakutana na maneno ambayo yanaonyesha kama kifaa hiko ni refurbish ambacho kiliwahi kutumika, itakwambia unknown parts, na kama hakijawahi kutumika ni kipya, yani nikimaanisha new, itakwambia genuine Apple parts. Kwenye simu za Samsung, ingia katika setting ya hiyo simu, kisha nenda sehemu ambayo imeandikwa software status. Ukiona imeandika official, basi iko kifaa au hiyo simu haijawahi kutumika, na kama imeandika custom, basi ujue tayari imeshawahi kutumika na hiyo ni refurbished phone. Au piga kodi namba hizi za Android maalum kwa simu za Samsung pekee, reli reli 786 reli. Ita display option kwenye screen, kisha click sehemu ya view status. Ikiandika yes, basi simu hiyo tayari imeshawahi kutumika na ni refurbished phone, na kama ikiandikwa no, basi ujue hiyo simu bado ni new, haijawahi kutumika. Na kama ni simu za smartphones za aina nyingine, kabla haujatoka dukani, angalia email number zilizo nyuma ya mfuniko wa simu na za ndani ya simu kama zinalingana. Na kama zinalingana, basi chukua box la hiyo simu, angalia email number ambazo zimeandikwa katika hiyo box, je, zinalingana na simu? Na kama haziendani, basi hiyo ni refurbished phone. Unaweza kuuliza refurbished phones na used phones ni kitu kimoja? Hapana, japo baadhi ya sababu zinafanana. Refurbished phone baada ya kuwa released kutoka katika hiyo kampuni ambayo inahusika na kutengeneza hiyo simu na ikapelekwa kwenye maduka yake maalum kwa ajili ya kuuzwa, itauzwa kama original phone. Lakini used phones ni zile simu ambazo zimenunuliwa na wafanyabiashara kwenye nchi hizo ambazo zimeendelea kutoka kwenye minada ya simu.
au kwenye maduka ambayo yanauza refurbished phones na baadaye kuzileta katika nchi ambazo zinaendelea kwa ajili ya kuuza kama used phone, na bei zake pia huwa ni nafuu. Yes, nadhani sasa hivi utakuwa umefahamu utofauti kati ya original phone, fake au copy phones na refurbished phones. Endelea kufuatilia Big Talent TZ. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu ukipenda. Usiache kusubscribe, tukutane baadaye.